Mdau mfuatiliaji wa channel yetu this time tumekuja katika maeneo fulani hapa katika maeneo ya Jangwani. Tumekutana na mwamba mwenyewe, mdau mwenyewe wa Young Africans wakati akijiandaa na mechi ijayo, mechi ya Jumamosi. Mambo vipi kamanda?
Fresh.
Shwari kabisa.
Shwari.
Okay, unaizungumziaje mechi ya Jumamosi?
Mechi ya Jumamosi, mimi nimetoka Bukoba kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuhamasisha watu kwenda uwanjani kuchukua tiketi, kwa maana yake sisi tumeshashinda, tushaona matokeo.
Okay,
Ndio maana umeona maandalizi yameanza mapema mpaka sasa.
umetoka Bukoba mpaka hapa, umekuja kwa usafiri gani?
Nimekuja na gari.
Na gari tu. Wale wenzio walikujaga, kuna mtu alitoka Kigoma akaja kwa mguu, wewe ile ukuelewa sana.
Hiyo ya mguu mimi siwezi, wale wana mazoezi. Kwa hiyo mimi sikuweza kuja kwa miguu.
Kwa hiyo wewe umekuja kwa ajili ya kucheki tu hiyo mechi tu yani.
Nimekuja kucheki mechi ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza hujawahi kucheki kabisa.
Kwenye uwanja wa Mkapa.
Okay, so unaonaje hiyo mechi? Mtashinda au?
Zilikuwa mpaka inafika Jumatatu. Tulikuwa tushawafunga goli 6. Akatokea waganga wakawatoa Zanzibar wakafuta goli 3.
Tatu.
Kwa hiyo mpaka kufika sasa hivi tumeshafunga goli 3.
Tatu.
Zimebaki 3. Kwenye 6 wamefuta.
Wewe hizo umezipimia wapi?
Bibi yangu anajua. Ashaniambia kila kitu.
Kule kule Bukoba yani. Kwa hiyo oya oya kama vile ilivyokuwa kwa Mzee Mpili nini tukaona hivyo.
Fresh, mechi ishaisha, yani watu waje tu uwanjani, watu waje wachukue tiketi waende, wasubiri kusimuliwa, waje waone mambo kabisa pale uwanjani. Tushashinda hiyo mechi, imeisha. Hatuwezi tukafungwa na makolo sisi.
Huwezi kufungwa na makolo au sio?
Hatuwezi hata siku moja.
Naona hapo umepiga chata Bugatti hapa, la nini hilo sasa?
Timu mbovu. Mzee mwenyewe.
Unamkubali sana tu.
Yani huyo ndo mwenyewe sasa.
Alikuwepo hapa lakini umeonana naye?
Amewanyamazisha kimya. Shaonana naye.
Vipi kakwambiaje hapa?
Amenipa hongera ila ameachia namba akasema nimtafute.
Uhakika kabisa. Ila mwamba akasema huwa hapokei simu.
Nitawasiliana.
Sasa sijui umekabiliana nalo vipi hilo, umejiandaaje hilo?
Hawezi kutonipokelea simu
Okay, sawa. Hapa da umefikia wapi saizi?
hotelini.
Umefikia hotelini? Ina maana naona mahaba ya kinoma noma na timu ya Young Africans.
Sisi wana Yanga hatuna njaa, pesa ipo. Yani ukiwa ukishabikia Yanga pesa inakuwepo mfukoni. Hela zimo tu yani.
Hebu tuonyeshe mkwanja kwanza huo.
Sisi hatuna haja juu unaenda juu unaombaomba, pesa zipo.
Kama wote hebu.
Sisi hatuna njaa sisi. Yani sisi wana Yanga.
Kwa hiyo
Yani mimi nimetoka kule Bukoba. Nilipokuwa nafanya kazi, nimeachishwa kazi kwa ajili ya mambo ya Yanga. Lakini ilipofika huku Dar es Salaam nimepigiwa simu kwingine kwamba unatakiwa kazi tena nyingine, nimeitiwa kazi nyingine. Kwa hiyo wale walionifukuza kazi kwa ajili ya mambo ya Yanga, nafika huku napigiwa simu tena kwamba kazi imepatikana nyingine.
Kazi tena.
Ilikuwa nalipwa 200,000, sasa nimepata kazi ya 300,000. Kwa hiyo sisi wana Yanga tuna bahati.
Kule kule Bukoba.
Sisi wana Yanga tuna hela. Hapa na zaidi ya 500,000.
Okay, na sasa huu ubunifu umeutoa wapi? Nani kakupa huo ubunifu?
Huu ubunifu ni mimi mwenyewe hapa kuchora 20,000.
20,000.
Nilianza Jumatatu kutembea baadhi ya mitaa huko barabarani kwa ajili ya kuhamasisha watu waende uwanjani wajishuhudie wenyewe, wasubiri kusimuliwa. Mpaka leo najichora 20,000 20 mpaka Jumamosi shilingi ngapi? Ndio sasa na hamna kiongozi yote aliyenipa hela na sijamuomba mtu hela. Kwa hiyo sasa hatuna njaa sisi wana Yanga.
Kwa nini usimuombe sasa yoyote hela sasa?
Akitaka atanipa, lakini mimi sina shida na hela. Mimi ninachojali matokeo kwanza.
Okay.
Kuna viongozi wako Yanga kwa ajili ya maslahi yao, lakini sisi kuna mashabiki lialia huku nje tunaumia.
Umeona kuna goli tatu pale ambazo zinaenda kupigwa. Vipi, unamwona nani? Faisali, Mayele au nani atapiga ile goli?
Wachezaji wetu wote muhimu watawakamia, lakini atafunga mtu yoyote tu, atafunga.
Yoyote.
Yoyote anaweza akafunga hiyo mechi.
Ila pana Manula pale nadhani umemuona, ataweza kupenetrate pale.
Anamjua Mayele Manula. Manula anamjua Mayele.
Kwa hiyo tutapima nguvu ya Mayele na nguvu ya Manula, ni ana kwa ana, ni kitu potati.
Amebakiza deni moja.
Deni moja tu.
Deni moja.
Okay, umejaribu kutembea tembea kwenye maskani sasa za wapinzani wako, maskani za Simba huko nini, ukaona labda wanavyojimwamba fai nini?
Wale ukijaribu kuwatembelea nini muongee, lakini si unajua wenyewe ni makolo, kwa hiyo matusi, yani wenyewe ni matusi tu, wamejaliwa matusi, kwa hiyo siwezi nikakaa na watu wa hivyo.
Kwa makolo yani.
Makolo ya.
Kama kawaida hapo ushaandika Bugatti na Bugatti ndio anawaita makolo.
Bugatti, alafu huku mabingwa.
Na huku nyuma Bugatti mabingwa GSM.
Mwamba umetisha, umetisha.
GSM mzee mwenyewe.
Hebu nipe tano kwanza.
Fresh.
Uhakika 3-0.
Uhakika. Mechi imeisha.
Hapo fresh kabisa.
Kesho naenda uwanjani naingia mimi.
Lakini mechi bado unaanza kuingia mwanzoni kabisa.
Yani mimi ndo natangulia kwanza kuingia.
Poa poa mwanangu, utaingia katika sehemu gani? Utakuwa VIP au mzunguko?
Pesa ipo.
Pesa mlima nikipanga uruki yani.
Pesa ipo. Sisi wanayanga hatuna njaa. Mimi nakaa VIPB. Pesa ipo.
Mlima ni ukipanga uruki yani. Na staili gani ambayo unaipenda zaidi ya kushangilia sasa?
Kila mtu aliyoko tumboni, kila mtu aliyoko wapi, kila anayezaliwa leo.
Ile sio ile ya hivi ile.
Hiyo ni nanili kama unanyunyizia uchawi au unakuwa una nanili.
Kwa kajamaa kachawi au? Kajamaa kachawi kana
Uchawi ule wewe ufanyeje? Huu ni uchawi, unakuwa unanyunyizia dawa. Ndio maana unaona yule kila baada ya dakika 5 anaanguka chini analala.
Kwa hiyo kama hebu tetema kidogo tuone.
Kila baada ya ni hivi basi. Mwendo wa mabingwa basi. Waje washuhudie pale. Mwana Yanga yoyote popote pale ulipo, we tamba vimba, nunua jezi ya Yanga.
Kama kawaida.
Nenda ujisajili upate kadi ya wanachama.
Sasa wewe tayari una jezi OG hapa, haina haja ya kununua babu.
Jezi zipo. Hii hapa nimejichora 20,000, ningetaka ningenunua hata jezi ya 3. Jezi zipo, pesa ipo. Kwa sasa hatuna njaa si wana Yanga.
Hebu ngoja kwanza. Sasa hii rangi ambayo umejipiga katika kuitoa vipi, haikusumbui?
Hainisumbui. Si ndio maana nakwambia kila kitu kinaenda kwa mambo ya Yanga Yanga. Yaani hapo ukimuomba Mungu nisaidie ukataja na jina la Yanga ukifanya tu hivi inatoka.
Unamuomba Mungu unataja na jina la Yanga fresh tu.
Rangi inatoka tu, naweka tu hivi mkono.
Okay, poa poa. Tunaenda kuma
Bangala. Alafu huku tumweke Jezi Moloko.
Yes.
Alafu huku tunamuweka nani? Tunamuweka nani huku? Jezi Moloko, alafu upande huu tumweke nani? Wapo wengi. Tumweke Saido tu, tumweke Saido.
Saido Mtibazokiza.
Alafu Juma Shabani au Kibwana Shomari. Pale mbele ili makoro wapigwe hizo goli 3 tuwawekee maforward wawili.
Wawili.
Wamkamie Makambo, Mahela aweke.
Okay, poa poa kamanda.
Fresh.
Fresh kabisa. Poa poa.
Watu fresh.
Uhakika 3-0.
Uhakika mechi imeisha.
Hapo fresh kabisa.
Kesho naenda uwanjani naingia mimi.
Lakini mechi bado unaanza kuingia mwanzoni kabisa.
Yani mimi ndo natangulia kwanza kuingia.
Poa poa mwanangu, utaingia katika sehemu gani? Utakuwa VIP au mzunguko?
Pesa ipo.
Pesa mlima nikipanga uruki yani.
Pesa ipo. Sisi wanayanga hatuna njaa. Mimi nakaa VIPB. Pesa ipo.
Mlima ni ukipanga uruki yani. Na staili gani ambayo unaipenda zaidi ya kushangilia sasa?
Kila mtu aliyoko tumboni, kila mtu aliyoko wapi, kila anayezaliwa leo.
Ile sio ile ya hivi ile.
Hiyo ni nanili kama unanyunyizia uchawi au unakuwa una nanili.
Kwa kajamaa kachawi au? Kajamaa kachawi kana
Uchawi ule wewe ufanyeje? Huu ni uchawi, unakuwa unanyunyizia dawa. Ndio maana.
Kwa hiyo kama